Jambo pekee ni wewe kumwandaa mtoto wako katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anayaridhia kwa waja wake. Sije ukasema kwamba eti watu wa kipindi hiki wana tabia mbaya, watu wa kipindi hiki hawajafundishwa adabu. Ni vibaya sana kusema watu wa kipindi hiki, ila hali ya kwamba wewe mwenyewe ni miongoni mwa watu wa kipindi hiki ambao hawajafanya maandalizi ya kuishi kwenye kipindi hiki wala hawakuandaliwa kuishi kwenye mazingira ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi mmoja miongoni mwa wacha Mungu zamani alimwambia mwanawe, koleza moto, auqid fa inna laila lailun qarru warihu ya ghulam rihun siru laala an yubsirahu almu'taru idha jalabat dhaif fa anta hurru, mwanangu koka moto, kwani ukikoka moto ukimvuta mtu mgeni akaja akaota huo moto, basi wewe upo huru kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Maana yake nini? Alikuwa akimjenga mtoto wake katika tabia zilizokuwa nzuri, makarimil akhlaqi wa mahasini sifati. Ili zipatikane hizi tabia njema, ni lazima sisi tuviandae vizazi vyetu. Je, wewe unamwandaa mtoto wako kuwa katika wacha Mungu? Unamwandaa mtoto wako kuwa katika watu wenye kuipenda dunia zaidi, au unamwandaaje mtoto wako? La kuzingatia zaidi ni kwamba Maalim Jaafar Mtavassy anakukumbusha kwamba mtoto wako unamleaje, namna gani unafanya maandalizi ya kutengeneza umma unaofuata. Umma unaanza nyumbani kwako na nyumbani kwangu. Kwa hivyo utakavyomwandaa mtoto wako ndivyo watu wa kipindi kijacho watakavyokuwa. Inshallah, zingatia.